Wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa kweli umekuwa ni utamaduni mkubwa unaofaa na unaotakiwa kuigwa kwa vyama vingi sana katika bara la Afrika na pengine hata duniani. Kwanza nachoweza kusema ni kwamba nampongeza sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekipigania chama, lakini kwa namna ambavyo ameonyesha ukomavu mkubwa katika makuzi ya kisiasa pamoja na demokrasia nchini. Haya yote amejithibitisha na ama kujidhihirisha huku ndani, kwa sababu watu ambao wamealikwa ni watu wengi sana ambao wametoka katika vyama vya ukombozi wa Afrika, lakini vile vile vimeunga mkono namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeshiriki sana katika ukombozi wa nchi zao. Mantiki hiyo, mimi nazidi tu kusisitiza ya kwamba vyama vyote vya Afrika na hata hapa kwetu Tanzania viendelee kuiga mfano mkubwa na mzuri unaofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia. Mimi sipingi hata kidogo watu kushauri, watu kukosoa na kuonyesha mielekeo yao katika serikali. Nachoweza kusema ni kwamba utaratibu wa Chama cha Mapinduzi una taratibu zake, namna kama unataka kufikisha wazo lako, lakini vile vile vyama vya upinzani vina utaratibu wake namna kufikisha wazo lao, na mtu baki ambaye si mwanachama Chama cha Mapinduzi na ana utaratibu wake kufikisha wazo lake. Ni muda mwafaka kila mmoja ajipime kwamba yuko wapi katika nafasi hizi ninazozitaja na afuate utaratibu huo ili kufikisha mawazo yake.